Kesho utakuwa kwenye hamasa panapo uzima.
Inshallah.
Nataka tuongee jambo la utamaduni kwa mapana yake kesho.
Inshallah.
Juzi nilikuwa naambiwa na mtu mmoja kwamba Champions League imechezwa shirikisho na shirikisho imechezwa Champions League.
Very nice. Na mimi Kiingereza najua, mbona unisifi?
Hongera.
Ni kweli. Na ziko taarifa ambazo rasmi nazifanyia research. Kuna vilabu vinashiriki shirikisho klabu bingwa barani Afrika vimeomba, wamesema klabu bingwa hakuna changamoto, wanahitaji changamoto shirikisho. Wameambiwa kanuni hiyo haipo. Leti ingekuwepo Al Ahly angekuja huko.
National League ingekuja shirikisho. Kumfuata nani?
Mechi ya kwanza tu anacheza ugenini, mtu kampiga tatu. Sasa hapo kuna
Dakika moja afunga goli mbili. Gor Mahia ndugu zetu hapo upande wa pili tu. Kwa hiyo kweli unaamini shirikisho kuna timu za klabu bingwa alafu klabu bingwa kuna timu za shirikisho?
Picha halisi imetoa kati ya Simba na Al Tripoli ya Libya. Ndio mechi pekee katika ukanda wote wa Afrika imejaza mashabiki kuliko mechi nyingine yoyote. Ndio mechi pekee imekuwa gumzo katika ukanda wote wa Afrika. Na hivi ninavyozungumza mimi na wewe, rais wa CAF ametoa tamko ya kufanyiwa research fujo zilizotokea katika uwanja wa Al Tripoli.
Kwa hiyo mnaweza mkapata kitu.
Thamani ya Simba tumekwenda kubusu kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Na ndio maana tukaona ile mechi ya ubora ule.
Uwepo wa Simba tumekwenda kunyanyua mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Kwa hiyo unataka kuniambia kweli kwamba CBE na Yanga mechi ya kwanza ilikuwa na shirikisho tu kwa level ya ubora, mashabiki hakuna na mambo kama hayo.
Ndondo Cup sema bwana wewe.
Okay, ile ndio Cup ya Afrika, si ndio? Kwa hiyo unaamini
Watu wa bingwa Afrika ile. Watu saba katika uwanja. Unajua thamani ya klabu bingwa barani Afrika? Watu saba. Kuna mashindano gani makubwa? Na hiyo siri, na ndio maana watu wamekula nyoya. Tukikaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa watu 60,000, watu hawawezi, watu wamekula nyoya.
kwenye uwanja wa wastani Kisugu na Nongwa. Kwa hiyo nataka kuambia kuna kutafuta uwanja ambao hawezi kujaza Benjamin Mkapa.
Watu wamekula nyoya. Watu wamekula nyoya shehe. So kujaza watu 2,000 utapata wapi? Na taarifa za ndani Wapemba nao wamegoma, mea yake hela hii kubwa.
Si bure.
Hatuwezi sikuangalia kwa hela hii, wanatafutana. Wewe ukamshawishi Mpemba ende uwanjani kwa sababu ya supu, Mpemba na akili hawezi kwenda. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwamba Mpemba hawezi kuangalia mpira kwa shilingi 3,000.
Na Mpemba anaweza kuangalia mpira kwa 3,000?
Hawezi. Hawezi kuangalia 3,000. Nyinyi mtaujaza, nyinyi mtajaza hapa. Mimi nataka mtajaza hapa. Nataka niweke ahadi. Mnajaza mjazi.
Uwanja wa Benjamin Mkapa ndio desturi yetu, ndio mila yetu. Watu wanajiuliza wanasema, nyinyi kama bora kwa nini mnakwenda kufanya nini hamasa?
Unajaa.
Sisi hamasa tunafanya kwa sababu ya tamaduni yetu.
Mila hii.
Lakini majukumu ya Simba, mashabiki wa Simba wanafanyaje?
Wanajaza.
Wanajua. Na tunakwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa mapema.
Mbona nyeupe ya wanawake? Mmeona nini?
Maamuzi.
Kuna namna.
Nyekundu wanaume, weupe akina mama, watoto watakula blue.
Kwa nini? Mmeona nini?
Mgeni rasmi ni Yusuf
Kagoma. Na Kisugu utakuwepo.
Inshallah.
Panapo uzima.
Kikubwa kuniomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, tupe na afya njema.
Watu wanasema ile Ateba hatari.
Anatisha.
Ateba kweli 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 ndugu yake. Kweli ndugu yake Samuel Eto'o.
Mapema siku dakika 7 tu. Ateba!
Watu wamefunika kombe.
Dakika 7 goli moja.
Ile akasukuma. Kule alisukuma huko ataweka. Ataweka huko.
Inshallah.
Ataweka.
Kwanza Mwenyezi Mungu mimi naamini ataweka, kwa sababu mfumo wa uchezaji utakuja kubadilika. Mimi nafikiri kwamba ile spirit ya upambanaji itakuwa kubwa. Wachezaji wakichagizwa na mashabiki wa Simba, tunakwenda pale vibe tunaliweka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mashaka kidogo mtu anapigwa kama za Oloya.
6, 7, 8.
Kama za Oloya.
Hao Waarabu wa Gaddafi hawa.
Kama za Oroya.
Hawa Gaddafi hawa.
Oroya anapigwa 7. Ni klabu ya 12 kwa ubora kwenye bara zima ile Afrika kwenye nchi 54.
Na hao wangapi?
Watajua wenyewe sijui ya 37 huko.
Alafu wanavamia muziki wa Simba.
Naziona kama za Oloya.
Bwana wewe ni Mikoi Kisugu mwamba kabisa. Kuwafuata nini nyinyi?
Ehe, yule kaenda moja kwa moja kwa halmashauri, alafu sasa akamkuta mtu yuko pale hajui kazi yake nini, mipaka ya kazi nini, kamwambia acheze, kamwambia basi njoo ujifiche asubuhi asubuhi. Sasa wewe mechi inachezwa asubuhi. Mechi kweli inachezwa asubuhi, si mazoezi haya. Kwa hiyo saizi kaondolewa kabisa, kapelekwa sijui halmashauri ya wapi huko, huu wapi huko ndani ndani huko Tabora huko.
Aye.
Kaondolewa pale halmashauri ya Kinondoni. Huo baya bwana ndugu yangu.
Basi bwana msemaji, kesho panapo uzima na Mwenyezi Mungu naamini tutakuwa kwenye hamasa kuelekea Kibaha kama itakuwa heri, maana mambo ya kuamka ni mambo ya Mungu tena.
Asante. Mungu akijalia hamasa zote tutatembea.
Lakini wana amina sana.
Karume Unstoppable tumepewa uwezo mkubwa na Mwenyezi Mungu, afya nzuri. Kwa hiyo tukiamka vizuri tutakwenda Kibaha, Tutakwenda Mbagala, hamasa zote tutakwenda uwanja wa Taifa na tukamalizie siku ya Jumapili. Niwaambie tu mashabiki wenzangu, wapenzi wenzangu wa Simba, huu umoja tuliouanzisha wa nguvu moja tubaki nao, kwa sababu tumepoteza kombe misimu mitatu kwa sababu ya midomo yetu, sio kwa sababu ya timu yetu mbovu, sababu ya midomo yetu. Huyu anamsema Kibu Dennis, huyu anakuja anamsema Mangungu, huyu anamsema Tiageni, huyu anamsema Mo. Yani tulikuwa kila mtu mwenye Simba, mshabiki wa Simba anapita kwenye njia yake. Lakini sisi sasa hivi wote tunazungumza Simba nguvu moja, Simba ubaya ubwela. Kwa hiyo mimi nawaomba mashabiki tubaki katika engo hii ya ubaya ubwela. Ndio maana hata siku ile tulifungwa na Yanga, hatukufurahi kufungwa na Yanga, lakini tulionyesha wote furaha. Yani wenyewe mashabiki wa Yanga wakarudi nyuma, hao mbona wamefungwa na wanafurahi? Kwa hiyo ile ni umoja. Yaani hata mwenzenu anapokosea, msimuonyeshe mbele za watu kama huyu kakosea, mtamtia aibu. Kwa hiyo wale wachezaji, mbona mashabiki tumefungwa hapo wanafurahi? Kwa hiyo basi ngoja tuonyeshe, ndio wameweza kuonyesha kwenye ligi. Una Jean Charles Ahoua, una Dese Steven Mukwala. Wewe unaenda kuiangalia Simba kama ile kwa shilingi 5,000. Saa hizi mzunguko ni shilingi 10,000. Simba mzunguko 10,000. Wewe huwezi kwenda kumuona Musa Kamara. Ile si nini tu zawadi. Ile zawadi. Simba ligi saizi mzunguko 10,000. Wewe niambie kuna timu ina mzunguko shilingi 10,000 hapa?
Hakuna.
Kule Chamazi shilingi 2,000 wanafanya siku nyingine 3,000 uwanja hujai. Lakini pale KMC 10,000 uwanja full house. Hii ndio Simba matajiri ndugu yangu.